Anaenda anamuwahi, anamwambia baba, samahani, hivi nikikupatia sehemu ambayo wageni wetu wanapaki magari yao. Najua kuna mtu ananitazama sema, mchungaji, mbona unasema magari wakati Biblia haijasema hivyo? Ukisikia kwenye hoteli sehemu ya kulishia wanyama ni kwa kuwa wakati huo usafiri ulikuwa ni wanyama. Kwa kuna mabosi wamelala humu ndani humu, wamepaki ngamia zao, punda, farasi. Sasa kuna kaeneo kwenye garage. Je, tuikupatia hako? Unasema mchungaji, maana yake ni nini? Ni ili aje kuwaokoa street boys, street girls, wale wanaolala mitaani, homeless, mpaka yule aliyeko kule Nairobi, mitaa ya mabanda, yule aliyeko kule Buguruni, haleluya, yule aliyeko kule Kinshasa, katikati huko, mtoto ambaye tangu kuzaliwa mpaka amekuwa mtu mzima hajui nyumba, anaishi kwenye maboksi. Ili Yesu awe na mamlaka ya kumwokoa mpaka yeye, ilibidi azaliwe gereji. Ndipo Mariamu analia, anasema nasikia uchungu, uchungu umekamata, sema tutafute eneo haraka. Jana mama yangu mmoja, yule mama yuko wapi aliyeniletea mtu jana? Nyosha mkono nikuone. Yule mama yangu yule aliyeniletea mjamzito jana, yule kule nyuma, yule mama yule. Jana aliniletea mjamzito hapo, ni Muislamu. Yaani tayari kabisa anasikia uchungu, lakini yani imegoma kujifungua kabisa. Kila kitu kimekataa kabisa. Uchungu unakuja unaondoka, unakuja unaondoka. Vitu vimefunga kabisa. Nilipomtazama, niwaambieni wanaokuja wageni wanapokea muujiza faster kuliko wa ndani. Maana wa ndani wanaanza kuwaza lesoni, wanaanza kuwaza na zaka zao. Yule mama akasimulia pale. Yule mama ni shahidi nina hiki ninachokisema. Nikamwekea tu mikono, nikamwambia shika tumbo lako, akashika tumbo. Nikamwambia shika tumbo, aliposhika nikaomba kwa dakika, sio maombi marefu mpaka jua linazama, unaanza kukumbushia bahari ya Shamu. Wakati wa bahari ya Shamu unayemsimulia ndiye aliyeigawa. Nikamwambia Yesu, mtendee muujiza huyu, naye ni mtoto wa Ibrahimu. Alafu nikaongea na tatizo, na hapa ndipo unaposhindwa saa nyingine ukiomba. Acha mambo mengi, tuliambiwa tuambie mlima ng'oka. Nikatamka tu kwa jina la Yesu Kristo, leo uchungu wa kujifungua uje na ajifungue sasa. Niliona ile nguvu ikishuka katika roho mpaka niliogopa nikiwa hapo ndani, nikasema asije akajifungulia hapa kwenye ofisi ya pasta. Ikabidi ninyooshe maneno haraka kwamba leo ni leo, leo, leo. Akaondoka, nikamwambia utaniambia. Asubuhi mama yangu anakuja anasema, pasta, nimekuja kukuambia. Anasema niambie. Anasema amejifungua usiku wa leo. Haleluya. Hiyo kitu ikikamata, achana nayo. Wanaojua kusimulia ni wamama na wanaelewana wenyewe. Wewe wakusimulia hutaelewa. Mariamu ndipo amezidiwa kabisa. Napiga tu picha huyu mfagiaji anawahi kwa mtu wa reception kana kwamba anamwambia nimeona tu niwapatie hata hapo kwenye sehemu tu ya ng'ombe tu hapo ya wanyama haraka haraka, maana yule mama mambo yanakaribia. Umenielewa sasa eh? Wanachukua majani tu wanayapanga panga hapo, na Mariamu anaanza kupiga kelele. Huyu mfagiaji anatafuta wanawake wenzake, leteni vitenge, leteni kanga, wewe shika huku na wewe na huyu shika na huyu shika, sema mtafuteni mkunga. Sema hakuna mkunga hapa. Mwingine anasema mimi niliwahi kuona mama yangu akizalisha na jua jua. Anza basi, katoto kanatoka, wanatafuta hata godoro halipo, wanaweka tu vitambaa juu juu kwenye majani, lakini kumbe anayezaliwa ndiye aliyeumba hayo majani. Kumbe anayezaliwa ndiye aliyeumba mpaka hao farasi na ng'ombe walioko hapo. Laiti huyu mtu wa reception angejua anaongea na mama yake nani. Mungu atusaidie sana.
Hii hali tunayo mpaka leo. Anaweza kuja mama fulani hapo ukamkosesha hata kiti cha kukaa, lakini akwambia mimi ndio mama yake Pastor Mbago. Kaa. Jamani, tunaongea uhalisia wa maisha. Wakati ule mtoto anazaliwa huko porini, kuna malaika wanatoa ripoti, wanasema leo katika mji wa Daudi amezaliwa mfalme. Sikiliza uliyeko hapa, huna haja, nisikilize vizuri, huna haja ya kukaa kwenye nyumba ya kupanga mpaka uwe na wajukuu. Hiyo sio haki ya agano jipya. Unatendea vibaya hili agano. Hili agano linasema nilizaliwa kwenye hori, sehemu isiyo na nyumba, ili wewe uwe na nyumba. Haleluya. Huna haja ya kuteseka hivyo na magonjwa. Huna haja. Yeye aliyabeba ili wewe upate afya. Mtoto yule ameshikwa analia, wakaja waganga wa kienyeji. Nimesemaje? Usije ukafikiri nimekosea, na namaanisha kabisa. Wakaja waganga wa kienyeji kutoka mashariki, Waarabu wanaojua mambo hayo, wakasema sisi tumeona nyota. Naongea na watu au na binadamu. Anasema huwa tunaangalia nyota za watu. Haleluya. Na tulipoangalia nyota za watu tukagundua kuna nyota imetokea duniani haijawahi kutokea. Unasema mchungaji, una ushahidi gani kwamba walikuwa ni waganga? Nenda kaangalie vizuri. Shida ya kwamba wewe unasoma Biblia faster faster. Soma taratibu kwa hatua. Wanaitwa mamajusi. Nenda kaangalie Kiingereza, wanaitwa magis. Nenda kaangalie neno magis, asili yake ni neno la Kiyunani ambalo leo katika lugha ya sasa ni magicians. Ni wanajimu wa kawaida, wapiga ramli. Wao wakasema, hey, Israeli mna habari, huku kwenu amezaliwa mtu ambaye hata sisi wachawi tunafanya nini? Mnajua? Wakauliza kwa mtu mmoja, sema Torati inasema atazaliwa katika Bethlehem. Wakaondoka. Walipofika pale, walipomuona wakasema, hey, ana kofia nyingi. Unanielewa? Ngoja nidadavue kidogo hapa, Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Ukiona mtoto wako anashambuliwa na nguvu za giza ili asisome, ni kwa sababu wameshaona ana kofia nyingi. Na mngekuwa na akili kama kanisa, mngeunganika watu wote kumwombea huyu mtoto pepo amtoke, ili akatumike kwa ajili ya Mungu. Wanamtaka wamtumie kwenye vitu vyao. Na shida ya kanisa la leo, badala ya kumsaidia mwenzao wanaanza kumsema, itakuwa alienda kwa waganga huyu, ndio maana mtoto wake amekuwa hivi. Tena itokee bahati mbaya unafanya biashara, ndio kabisa, katoa kafara mtoto. Walivyoangalia kofia wakakuta ni ya kifalme, wakampa dhahabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Walipomchunguza vizuri wakaona ana kofia ya kikuhani, wakampa uvumba na manemane. Alafu usiku akaonywa asirudie njia ile tena, ili mtoto asije akauawa. Nisikilize hii ikusaidie. Kuna wakati mwingine sio kwamba Mungu ameshindwa kukusaidia, lakini kuna saa anakuficha watu wasikuone, ili wasije wakakuharibu kabla ya wakati. Ndio maana nawaambia watu, acheni kelele za maendeleo yenu. Usifanye kuwa story za Facebook na Instagram, selfie. Hapa nikiwa naangalia gari yangu, hapa ndipo mazao yamefika hatua ya kwanza. Selfie za nini?
Huwa tunasema acha kupiga kelele, acha maendeleo yako ndio yaseme. Usipige kelele. Hata hivyo kuna watu wengine wanakuangalia tu, wanakusanifu tu, wanakutazama hivyo, wanasema hivi, huyu kupanda ndege juzi ndio anapiga selfie kabisa ya ndege. Kuna watu wamepanda ndege mpaka wamechoka. Acha maendeleo yaseme, usipige kelele, acha maendeleo yaseme. Na nikwambie hii kusaidia kwenye maisha, acha kulipiza kisasi. Kisasi kizuri ni maendeleo ya nguvu. Acha kulipiza visasi. Walinisema na mimi naenda kuwajibu leo. Unakaa mtu unasononeka kabisa. Kwa nini una huzuni? Wameniambia mimi nitabaki hivi maisha yangu yote. Kwani mimi nimekula nini cha kwao? Mbona walisema hivi? Ngoja nikwambie, wakikwambia utabaki hivyo hivyo maisha yako yote, funga mdomo wako. Fanya kazi kwa bidii, wakuone unapepea namna hii. Wewe wakati unapopepea unajaribu tu kuangalia namna hii. Unaambia mko sawa sawa hapo. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie matukio mawili ya kusaidia kwenye maendeleo, ya kusaidia. Huwezi kumkuta tai akiruka na bata hata siku moja. Wewe ni tai, acha kujibizana na mabata. Hutendei haki status. Haleluya. Haleluya. Tai anaruka na nini? Na tai wenzake. Sikia. Wanasayansi walikuwa wanajiuliza, tunaona tai wakiwa wametaga, lakini hatuwaoni katika tukio. Mmenielewa? Wakasema hivi wao inakuwa kuwaje? Wanasayansi wakagundua tai wanapohitaji kumiti wanaenda angani ambako hakuna anayeona. Acha kupanda mbegu zako hadharani. Haleluya. Ngoja nikwambie. Sikiliza. Tai na ujanja wake wote, kuna ndege mmoja anayemsumbua. Mmoja tu. Ni hawa wanaolia tunaita kunguru hao. Na ujanja wake wote, kunguru akija kwenye mgongo wa tai anamdonoa. Na nikwambie, hata wewe na ujasiri wako wote, kuna kitu fulani bado kinakuhangaisha. Ndio nataka nikusaidie, unafanyaje? Tai anapojiliwa na kunguru mgongoni, hahangaiki kumpiga kunguru. Hahangaiki hata kidogo. Anachofanya, anapanda juu sana, maeneo ambayo kunguru anakosa oksijeni, lakini yeye anapata. Akifika huko kunguru anaachia mwenyewe, anarudi chini. Usipoteze nguvu zako kupambana na watu wanaokudonoa mgongo wako. Nenda juu sana mpaka sehemu ambayo wanakosa oksijeni, watakuachia wenyewe, watarudi, alafu wewe utasonga mbele. Haleluya. Yesu aliyapitia yote mabaya kwa ajili yako. Ndio maana Paulo anakuja kusema hivi, damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Abili. Ya Abili inatamka laana, ya Yesu inatamka baraka. Haleluya. Usimwone akiwa anatembea mpaka anakwenda Getsemani kuomba. Shetani alijua zoezi lake linafika mwisho, na ili akukomboe, nisikia hapa, ilibidi asimame kwenye maombi peke yake bila msaada wa mtu, peke yake. Malaika kule mbinguni walikuwa wanamuona akiwa Getsemani. Nenda kasome Desire of Ages, inaeleza jinsi alivyokuwa na uchungu mwingi, binadamu amelala usingizi, yuko peke yake. Hutanielewa mpaka siku moja unaumwa ugonjwa mzito, maumivu makali, saa 9 ya usiku, watu wote wanakoroma, peke yako uko macho. Yakikukuta utanielewa. Yuko pale ametulia, shetani yuko karibu, malaika mbinguni wanamuona kana kwamba anakaribia kushindwa. Kumbuka juzi niliwaambia ilikuwa ndiyo kete ya mwisho.
Na kuna saa wanatamani kwenda kumsaidia, maana wanamuona kama anaishiwa hivi. Na naona kwa njia ya imani malaika wakimsogelea Baba wakimwambia, tunamuona kama anazidiwa, nguvu zinamuishia, turuhusu twende tumsaidie. Ndipo Baba anawaambia, msiende, mkienda kumsaidia ukombozi utakuwa umesababishwa na ninyi pamoja na yeye, na ili ukamilike lazima usababishwe na yeye peke yake. Lakini tunamuona kama anazidiwa nguvu, anashindwa, sema tulia. Ni kana kwamba Baba anawaambia, namjua mwanangu ni shujaa, anawapenda watu wake, hawezi kuwaachia. Lakini tunaona amezidiwa, na ndipo shetani anamsogelea, anamnong'oneza akimwambia, Yeshua, Yeshua, hujakosana na Baba, rudi kwenye makao yako, achana na hawa viumbe, hawaaminiki hata kidogo, hawaaminiki. Nakumbuka kuna kijana mmoja alikuwa anafanya mambo ya kishirikina mazito pale Dar es Salaam. Wakati anaachilia, ananisimulia mambo aliyofanya na ushahidi mmoja baada ya mwingine. Katikati ananisimulia, akakamatwa na pepo mchafu. Pepo mchafu analia, akawa anasema binadamu hawaaminiki. Ona sasa anatoboa siri zote sasa. Hata uwape nini hawa? Ni kana kwamba Lucifer anamwambia, angalia watu unaotaka kuwakomboa. Kwanza marafiki zako wa karibu akina Petro, Yakobo, Yohana wamelala, hakuna kusaidia. Lakini isitoshe rafiki yako wa karibu mno, unajua watu walikuwa hawajui, kati ya marafiki mabesti wa Yesu alikuwa Yuda Iskariote. Mtazame vizuri nikwambie, wewe pamoja na rafiki yako uliye naye umewahi kumpatia wallet yako akae naye? Hata mkeo. Kuna wanaume hapa umelala usingizi, ukisikia tu ile suruali yenye pochi na guso unaamka. Kuna nini hapo unatafuta? Lakini Yesu wallet yake ilikuwa inashikiliwa na nani? Na Yuda. Mabesti kabisa. Shida yako ni kwamba wewe unatafsiri kwamba mtu akiwa muovu anakuwa adui wa Mungu. Ndio unavyofikiria wewe. Tena nikupe taarifa hii. Dhambi ilipozidi ndipo neema ilifanya nini? Yaani kwa taarifa yako, anayekunywa pombe sasa hivi yupo karibu na Mungu kuliko aliyekuja kanisani. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa kweli? Kama unielewi, kuna siku utanielewa. Siku utakapoona mlevi akipita barabarani na hagongwi na gari, wewe jaribu kujipitisha kwa staili ile wakati uko sawa sawa. Yule kuna malaika wako bize pale wanalinda. Ajali ikijaribu wanaambia hey, hajatubu huyu. Wewe msiguse. Anasema rafiki yako anakusaliti hivi karibuni. Achana na hawa binadamu. Hata hivyo kifo unachokwenda kufa, unacheza bahati nasibu, unachezea shilingi kwenye choo. Unajua unakwenda moja kwa moja. Ndipo ghafla Yesu akaona uzito wa kile kifo cha pili ambacho ni permanent, hurudi tena. Alipokitazama akaona hawezi kurudi, akaona ni kigumu, akamgeukia baba yake akamuuliza, Baba, kuna namna nyingine ya kuwaokoa watu kuliko hii? Mbona hii ni ngumu sana? Alipotazama uso wa baba ulikuwa na ishara ya kutotoa jibu lolote. Ni kana kwamba amesikia baba akimwambia, ukiacha hiyo njia wanapotea wangapi? Ndipo akatazama, macho yake yakageuzwa, akakuona wewe. Haleluya! Akakuona maisha yako, akakuona ukiingia motoni, akasema haiwezekani, nitawaokoa. Haleluya! Kama kuna laana katika familia yenu, dai damu ya Yesu, inasafisha kila kilichopo. Dai damu ya Yesu.
Aliposema mapenzi yako yatimie, malaika wakashuka wakamtia nguvu. Rafiki yangu uliyeko hapa leo, Bwana akaiokoe familia yako. Ukisikia sauti za laana usisikilize, nenda kadai damu ya Yesu. Dai damu ya Yesu. Kama ni familia yenu na mambo ya talaka, sema damu ya Yesu ikasafishe ndoa katika familia. Kama mnaanguka kiuchumi, damu ya Yesu ikasafishe uchumi. Damu ya Yesu. Baadaye tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kila aliyefika hapa. Ndio maana leo ile box halijaletwa hapa. Lakini kila aliyefika hapa leo, natamka damu inayonena mema kuliko damu ya Abeli, yaani damu ya Yesu. Mchana katika yale maombi maalum sana, usikose. Hata kama kuna vitu kwenye familia vizito, andika leta, vitavunjika kwa damu ya Yesu. Mashemasi wangu mahali mlipo, wako wapi mashemasi? Mashemasi, mashemasi wako wapi? Hawapo. Wapo. Naomba mkachukue vile vyombo vya sadaka. Sasa hivi hili somo zito namna hii tutalihitimisha kwa namna mbili. Cha kwanza kabisa, tunakwenda kulihitimisha kwa matoleo maalum ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji hapa. Haleluya. Unasema kwa nini? Abeli damu yake ilimwagika ardhini, Kaini akalaaniwa. Mnakumbuka vizuri eh? Na kila mahali alipoenda kujenga hakupata makazi. Sisi tunathibitisha mtaa wetu huu mchungaji atakuwa na makazi, maana tuna agano jipya. Kilichokuwa kinazuia tusijenge nyumba tunakivunja leo kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba vile vyombo vije haraka sana. Naomba kile kikundi, kuna kikundi kinaitwa Morning Voice. Wako wapi? Wako mahala fulani? Hawapo. Wako wapi? Naomba waje hapa mbele haraka sana. Mashemasi, shikeni vile vyombo kwa haraka sana. Wakati hao wanaimba, pitisheni vyombo. Kila mmoja tunazindua hii sadaka maalum. Tunaizindua sasa hivi. Toa kwa ajili ya ujenzi wa hii nyumba ili kuthibitisha Kaini hakuwa na makazi, ila sisi tutakuwa na makazi. Na unapotoa hii sadaka, tamka kitu ambacho unahitaji Bwana akutendee. Haleluya. Mashemasi wangu wako wapi? Twende kwa spidi kubwa. Kila mmoja nyosha mkono. Inawezekana huna hiyo sadaka sasa hivi hapa. Unaweza ukaandika ahadi. Andika jina lako na kiwango na namba ya simu.
Kuingia mji ule wa Sayuni,
Asante sana. Je, kuna aliyesalia?
malaika ng'ambo ile wanaimba, ndege wote wanasifu mji ule.
Wakati wimbo huu unapoendelea, tusimame sasa. Tusimame, simama mahali ulipo. Wakati huu mkabidhi Bwana ule mzigo wako.
Habari gani ndugu kuhusu wewe kuingia mji ule wa Sayuni?
Damu ya Yesu iweze kukutakasa. Damu ya Yesu iweze kukusafisha. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza kwa kuwa damu ya Yesu inanena mema, inatamka baraka na wala si laana. Ninakutukuza kwa kuwa umekuwa nasi, umetubariki. Yeyote aliyekuja hapa akiwa na mzigo wote wa laana, ihame kwa jina la Yesu. Fungua baraka, wanyeshee manyunyu ya baraka kama tunavyoona mvua sasa. Ikawe ni ishara ya baraka katika biashara zao, ikawe ni ishara ya uponyaji katika miili yao. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana akubariki.